Kuna kijana hivi mmoja ametoka Kongo, anasema wewe ni ndugu yake. Sasa yuko anakutafuta sana, tuko live right now.
Ametoka Kongo.
Yes.
Mimi niko na bandugu nchi yote Afrika yote, mtu yote ni Mwafrikeni ndugu yangu.
Ehe.
Kile mzee anaweza kuwa alipigaga pembeni, sijui, au babangu mdogo alipiga pembeni, sijui.
Ehe. Ehe. Hivyo je, unajua Kirundi hata kidogo mzee?
Kirundi mimi nakisikia na mtu akisema nakielewa hapa, mtu anasema hivyo, hawezi kunitukana Kirundi kwa sababu niko na kale kadamu kwa mama kadogo ka Kirundi, kwa baba ni Kikongomani, ndio babake ya Bidondo na mama yake na yeye ni Mkongomani, lakini tusha kwa brother baba moja tusha kwa ni wandugu, si mimi ni mdogo wake.
Au si?
Mimi sijui anaishi wapi, yani sijui, namtafuta tena sana, niko serious, ni kakaangu brother kabisa, baba moja na nafasi tunaishi, mimi nafahamu kabisa.
Ashaoa sana Bidondo braza, una hizo habari?
Aisha wa kumbe, kwa sababu ile brother ile ndio swingi yake ya wademu. Yeye bademu ndio swingi yake kabisa. Mimi namfahamu hata petukua tunaishi. Yeye wademu ndio.
Oi, hello guys, ndabaramukije. Ndabaramukije Abarundi mwese muriko muradukurikirana muri kano kanya kuri BujahitTv guys. Ni wa mwana wanyu, wa mwana w'Uburundi, wa mwana w'igihugu, ni Mr Captain Dollar Capital, the Voice Killer kuri microphone ya BujahitTv. Premièrement nagomba manze ndamusa abantu mwese muriko muradukurikirana abari hano mu gihugu cyacu cy'u Burundi, eka no kw'isi yose, nkaca nifuriza abamizima bose bo kw'isi yose ati Ramadhani Karim aho muherereye hose, ndabakunda cyane guys. Yes, uyu munsi rero ngo Mr Captain Dollar Capital n'abategura iki kuri BujahitTv guys. Inabidi tufunge mwezi mtukufu wa Ramadhani, au sio? Yes, kama kawaida, kama dawa. Uyu munsi rero nabategura ikintu kiri exclusive nkuko mumenyereye Mr Captain, Mr Exclusive hano mu gihugu cyacu Burundi. Nta yindi televiziyo turata dukurikirana tuvyumvikanye atari BujahitTv guys. Iyo ubonye Mr Captain ndi kuri microphone eka ndi kuri ekra yawe ya telefone canke ya laptop, nuko mba naguteguriye byinshi bimeze fresh, exclusive idasanzwe. Uyu munsi rero nakuzaniye ikindi kintu gitangaje cyane guys. Duhora dukurikirana indirimbo z'abantu nyene, abantu batandukanye, duhora dukurikirana n'indirimbo za kera n'izubu unye tuvyemeranye bakunzi ba BujahitTV. Uyu munsi rero nagerageze uburyo bwose bwo kuca hirya nino, nce ndabarondera umwe mu bapeti bambwiye ati Mr Captain uri hehe? Mr Captain ndagukeneye. Ndamubwiye ati alright, niko on, the on, niko live na maisha, you know that's what's up man. Yes, ndamubwira ati ndi on. Umutipe arazanyigira ati, ambwira ati Mr Captain, jewe ndi mutoyi wa Bidondo, wi Bidondo turavukana, navuye mu gihugu cyo muri Congo kugira nshobore kubonana na Bidondo. Ndamubwira ati nice, it's okay, ngwino ndakwihera microphone ya BujahitTv ushobore kuyaga, ushobore kugira icyo ushikirije Abarundi, ushobore kuyaga kugira uvuga ati aha Mr Captain ntakakubwira iki kintu Abarundi. Yambwiye yuko avuye muri Congo, yambwiye yuko avuye, yaciye mu bwato, yagurutse, yaciye mu bwato. Kugira ushike mu Burundi bisaba yuko uca mu bwato, bakunzi ba BujahitTv guys. Uyu munsi rero niwe nza kwakira mu bwami bwa BujahitTv guys. Ni mutoyi wa Bidondo, baravukana, papa n'umwe, mama n'umwe. Icyo yaje kumurondera mu Burundi muraza kukimenya kuri BujahitTv guys. Gumana natwe, tugumane nawe hano kuri BujahitTv. Ndabakunda cyane. That's what's up man. Mambo vipi bro?
Poa brother, poa.
Uko fresh?
Poa fresh kabisa.
Unajisikiaje mzee kwa siku hii ya leo?
Poa, najisikia poa kabisa kuonana na wewe.
Au sio?
Yeah.
Uko poa lakini na wewe?
Niko poa kabisa. Sijui wewe tu.
Mimi niko fresh. It's the first time nakutana na Mr Captain.
Nashukuru sana kukutana na wewe pia.
Au sio?
Poa poa.
Yes, kitu cha kwanza naomba uweze kusalimia watu ambao wanatufuatia kwa BujahitTv.
Cha kwanza kuna wasalimia watoto wa Buja, wasalimia sana, wanatufuatilia, wasalimia tena wapenda sana. Natoa support salamu kwao tena nyingi.
Bakunzi ba BujahitTv rero ukaba uri kurandaba muri kano kanya, nagomba ndakubwira ati nyuma ya kamera niko na Juma Jux, BJ Dollar Capital, utuma aya ma ubona subscribe, ubona BujahitTV ku ruhande, ubona ama image acana cana ko ubona wese uwundi ni CK Professional, niwe abari mu buhinga bw'ivyuma. Bakunzi ba BujahitTv rero, today tuza kuyaga Igiswahili guys.
Kongo noma sana. Hariya muri Kongo ni Kiswahili, Ikirundi bakivuga buke buke, ariko ikintu cinshi bazi ni Kiswahili. Bakunzi ba BujahitTv, brother, nakuona kabisa umekaza,
Nakaza kabisa brother wangu, nakaza kabisa.
Unapendeza mzee.
Ha, kawaida basi tutafanyaje?
Nasikia umetoka katika mji wa Kongo, au sio?
Yes, mimi natoka mji wa Kongo kabisa. Natoka mji wa Kongo. Tena mimi ni Mkongomani, lakini mamangu ni Murundi, babangu ndio Mkongomani. Sasa tunazoea kusomea Kongo nini hivyo. Lakini watu wa Abuja samani kama tuwafaa Kiswahili sana kwa sababu tulisomea Kongo. Mimi mamangu ni Murundi, tuko pamoja, sisi wote Warundi, sivyo?
Hata mimi kapiteni ni Murundi kabisa, kutokea Burundi, live one blood kama kawaida. Brother, sasa cha kwanza naweza nikuambia kama umependeza, nimependa kabisa gisi umekuja umevaa.
Poa sana, shukuru sana. Kisi unapendeza, kisi navaa, napenda, shukuru sana.
Yes. Kwa first time, kwa mtu ambaye anakuona kwa mara ya kwanza, unaweza kumwambia wewe unaitwa nani, unatokea wapi, wewe ni nani?
Poa sana. Kwa mtu anaona kwa mara ya kwanza, mimi naitwa RivoJay.
Yes.
RivoJay, ukinicheki utanipata ni RivoJay. Tena mimi ni mdogo wake Bidondo. Baba moja kabisa, baba moja. Mimi kama nafika hapa ina issue nyingi ya kumtafuta Bidondo. Baba moja kabisa. Mimi Bidondo ni kakaangu kabisa. Mimi namtafuta sana kweli. Namtafuta tena sana.
Bidondo ngo uramurondera. Ku bantu batari ko barumva Igiswahili, uyu mutipe arondera Bidondo. Bidondo ni nani kwako bro?
Bidondo ni kakaangu kabisa. Tena brother wangu bila kusema ni baba moja, baba yangu mie Bidondo. Tena mimi nakuwa hapa namtafuta tena sana, namtafuta. Kwa sababu brother kuna mtu alinipatia namba yake. Lakini nilikuwa nampigia brother apokei, sometimes hivi anagara sana. Lakini mie niliuzika sana kwa kisa nipokei simu. Bidondo ni brother wangu kabisa, baba moja, brother wangu kabisa ule brother. Na hapa namtafuta tena sana tena sana hapa Bujumbura, sijui kama anaishi. Kipigia simu haitiki, sijui kama ni nini au vitu gani mimi.
Haujui Bidondo anaishi wapi? Unataka kujua Bidondo anaishi wapi?
Yaani mimi sijui anaishi wapi. Yaani sijui. Namtafuta tena sana, niko serious, ni kakaangu. Brother kabisa, baba moja. Na nafasi tunaishi mimi nafahamu kabisa.
Sasa kwa ufupi, kwa mtu ambaye yuko anatufuatilia kwenye BujahitTv anahitaji kujua sasa wewe baba yako na mama yako wote ni wazazi wa Bidondo, damu tumbo moja.
Lakini baba ndio mzazi wetu wa sisi wote. Baba kabisa sana, mama tunaachana, lakini baba yangu mimi wa baba wa Bidondo tuko ni baba moja tu kabisa, tena baba moja. Sisi wote tulikuwa pamoja, brother wangu tunazoea kama ni brother nini. Lakini akisa akafika akakaa hapa Bujumbura, na mimi nikaona acha sasa na mimi nifike hapa nikamtafute brother, lakini namtafuta brother, kuna mtu alinipatia namba zake, lakini nacheki mpigia hapa kabisa simpate kabisa, sijui kama nini brother, nampigia sometimes apokei simu. Sasa sijui mimi namtafuta tena, nampenda sasa juu ni brother wangu, ile ni damu. Shasikia damu ni nzito kweli brother, ataona cheki hapa. Naumia sana.
Sawa, Bido unaumia sana bro.
Naumia tena sana kweli.
Unamtafuta umpati.
Namtafuta simpate kweli, sijui anaishi wapi. Naumia sana kabisa.
Bidondo Makayabu.
Hiyo inamfahamu kabisa. Mimi naumia sana. Kwa sababu kwanza nikumbusha hapo naumia sana kweli. Juni.
Bidondo Bidondine 1, Bidondine 2.
Kabisa kabisa.
Ashaoa sana Bidondo braz, una hizo habari.
Aisha wa kumbe. Kwa sababu ile brother ile ndio swing yake ya wademu. Yeye bademu ndio swing yake kabisa. Mimi namfahamu hata petukua tunaishi. Yeye wademu ndio.
Idis Food ni restaurant nziza cyane iteka imfungurwa z'ubwoko bwose kandi z'akanovera. Iri kuri station MPS impande ya Star Hotel na Kotebu. Idis Food mawe Teka imfungurwa nziza z'akanovera akabijya kuri babandi bagira imanza. Idis Food ihari ku bwanyu, duhamagare ugire reservation tubatekere mu manza zanyu. Abifuza kuduhamagara muduhamagara kuri 62 39 55 44. Idis Food yaje hageze kuri babandi babura umwanya wo gufungura kubera akazi. Idis Food ihari ku bwanyu, duhamagare kuri izo nimero maze tukuzanire imfungurwa aho uri hose kandi ku giciro ciza cane. Hamwe na Idis Food, bivanye n'imfungurwa mfungura muri Idis Food bituma ngira amagara meza. Idis Food, mama we, waje hageze, uri baba lao.
Swingi zake nimeshakwambia. Inakwambia wazi kabisa kuko swingi ya wademu ni yake anapenda sana. Swingi ya dozi ni yake anaipenda sana. Si mimi nakwambia kwa sababu ni mtu, ni ndugu zangu. Tena ni brother zangu, takwambia bi anataka hivi, anapenda bi anachukia. Kwanza apendaki mtu wa kumvuruga. Kimvuruga pale mnavurugana. Lakini kama mnaendana gisi anataka, naona muendesha hivyo, pale mnapatana kabisa.
Anapenda watoto.
Watoto wa kike ndio wake anawapenda sana.
Anapenda bakina Bidondine A, Bidondine D.
Hatari, ni hatari. Kwanza kwa nikumbusha sana brother. Ananikumbusha brother, namtafuta sana. Sijui kama nitampata vipi. Uko wapi Bidondo, uko wapi? Mimi nakutafuta tena sana. Uko wapi?
Muulize kwenye cameraman ya BujahitTv, kwenye kamera yetu, muulize iko wapi.
Mimi namuuliza Bidondo uko wapi? Mimi nakuuliza ni mie mdogo wako, brother wako nakuuliza uko wapi?
Kamera ile pale kaka.
Mbona unanieba? Nisha kupigia simu haupokei. Mimi ni mdogo wako RivoJay, na kwa hapa kutafuta wewe Bidondo. Tena mimi ni mdogo wako kabisa. Kwa nini unanifanya hivi? Nihangaike hivi, nikutafute au nipokee simu? Mimi naniumiza sana. Penye upo ujue kama mdogo wako aishafika hapo, nitafute tena sana.
Ushafika Bujumbura.
Nishafika Bujumbura.
Ushaiona Tanganyika.
Naiona, si ni kawaida kuiona brother zangu. Hata huko Kongo si Tanganyika inapitia huko huko.
Tanganyika ushaiona. Hapa Bujumbura ushafika maeneo gani brother hapa Bujumbura?
Maeneo nyingi tushafika, tushatembea Bujumbura. Sio paka nikusabia nishafika hapa hapa, lakini tushafika Bujumbura, tushaijua gisi iko. Na naipenda Bujumbura, mji mzuri sana.
Lakini brother, umesema Bidondo anapenda madem. Bidondo anakunda bakobwa. Sasa wewe unaona unapenda mademu mzee wa kazi na wewe?
Mademu ni kawaida, sio ni damu moja. Kama damu moja, unaona damu inafuataka gisi inaenda. Kama mzee wetu alikuwa anataka kikitu. Hata si watoto wapenda hivi. Gisi brother alikuwa anapenda mademu. Hata mimi si kawaida kuwapenda mademu. Mbona sio shida tu.
Au sio?
Lakini naumia sana gisi brother simpati. Naumia sana kweli. Mimi nataka kabisa nimpate na nijue sehemu epo kwenye anaishi kabisa nimpate.
Kwenye anaishi.
Na hivi akishanicheki ataona tu kama mdogo wake anafika.
Sasa RivoJay, kwa sasa niko na wewe kupitia BujahitTv, umepokelewa na Mr. Capital Dollar Capital. Kuna watu wengi wanahitaji kujua RivoJay ni nani? RivoJay ametokea mji wa Kongo, ni mji mkubwa sana. RivoJay ametokea wapi, maeneo gani?
Mimi RivoJay natokea maeneo ya Bukavu, ndio penatokea hapo, na ndio kwetu na Bidondo. Ndio kwetu kabisa, tuitembea Lubumbashi, unajua wazee tena wazee wetu kwa mama nini anakuwa huko anakuwa huko. Tokea tutoa Lubumbashi, Bukavu, Bukavu tukekaa hapo. Muda sio mrefu brother akatoka. Kisha kutoka mimi nikaona huko kunaenda brother ndamfuata. Mimi ni RivoJay, natokea maeneo ya Kongo. Yes.
Alafu RivoJay, niko na habari zingine naenda napata kupitia channel yako ya YouTube. Nimepata habari kutokana kwa sababu unaona wandugu wakiwa ni wandugu wanakuwaga na talent fulani ambayo wanafuatiana, you know? Yes, sasa nimepata habari kwa RivoJay na kufuatilia kupitia YouTube, na wewe pia ni msanii, au sio mzee?
Ni msanii kabisa, ndio ni msanii.
Ni msanii kutokea Kongo, lakini hivi unafanyia kazi yako Burundi.
Mimi msanii kutokea Kongo, lakini nafanya kazi Burundi, tena napenda hapa Burundi kufanya kazi hapa. Gisi brother anafanya kazi hapa na mimi mdogo wake nafanya kazi hapa.
Au sio? Sasa RivoJay, unajua Kirundi hata kidogo mzee?
Kirundi mimi nakisikia. Na mtu akisema nakielewa hapa, mtu anasema hivyo hawezi kunitukana Kirundi kwa sababu niko na kale kadamu kwa mama kadogo ka Kirundi, kwa baba ni Kikongomani, ndio babake ya Bidondo na mama yake na yeye ni Mkongomani, lakini tusha kwa brother baba moja tusha kwa ni wandugu, si mimi ni mdogo wake.
Au sio?
Mbona utabisha? Utabisha nini? Hapa?
Acha tupite kwenye Kirundi kidogo, kwenye Kikongomani kidogo, sio? Onza naye.
Yeah. Hapo naona nichanganya, naona wewe Kongomani kadogo. Wao ni Lingala unaongea au nini?
Ongea Kikongomani kwanza tusikie.
Kongomani. Kikongomani kama Lingala. Juu Kikongomani tunaongea. Mbote, sango nini malamu. Oza bien.
Onza nayo. Onza bien.
Na ça bien, ça bien.
Yuzali bien.
Ça bien.
Safi sana kabisa. Yes, bakunzi wa BujahitTv, muri kano kanya ndi kumwe na Nova J, ni umwe mu baririmbyi bavuye muri Congo bavuga ati jewe nje mu Burundi kurondera grand frère wanje ni Bidondo, ari hano mu gihugu cyacu Burundi. Guys, ku bantu batari bamuzi yitwa Nova J, ni umukongomani avukana na Bidondo nkuko yaji ambwira. Ndamubwira ati reka ndaguhe microphone ndakwegereze abakunzi ba BujahitTv, eka na Bidondo ahari. Bidondo agomba kubwira ati akira telefone za petit frère wawe yamaze gushika mu gisagara cy'u Burundi. Brother, sasa Bidondo ni ndugu yako, kama gisi umetuambia, eh? Wewe uko mtoto wangapi nyumbani?
Yaani mimi, yule kwanza tuseme ndio brother wetu. Brother wetu mkubwa wa kwanza ndio ule tunamtumainia. Na ni brother kuna busara sana, anajua jinsi ya kulinda wa ndugu zake, analinda wadogo zake vizuri, lakini anabadilika tu kidogo, lakini anafika hapo.
Yes, nakupata.
Yule ni brother wetu wa kwanza kabisa. Wa pili ni mwanamke. Wa tatu ni mwanaume tena. Na mwingine ndio mimi wa kufuatia. Na tuko na kadogo ketu kingine kadogo ka mwisho. Hivi kashacha kunyonya maziwa kadogo ketu kadogo. Chasikia. Hii nakwambia wazi kabisa, nakwambia hii ni wazi, niko serious kabisa, ule ni brother wangu. Hata kama atusikia hapa, akiniona atakumbuka sasa nipetia na mimi naamini atafurahia kuniona kama kia kumtafuta.
Atasikia raha.
Atasikia haraka kwa sasa ni damu.
Yes, niko na wewe pamoja leo kupitia BujahitTv. Yes, ukimpata Bidondo, cha kwanza utamwambia ni nini kwa kiufupi?
Yaani kimpata kwa kwanza ndafurahi. Na tutaongea kuhusu ni brother na anaona ni mimi ni mdogo wake. Tampatia asante kwa kazi anafanya vizuri, nasikia Bidondo anafanya kazi nzuri hapa, anapiga vibana bimba nini. Tampatia kwanza support. Kwa kufanya kazi nzuri hapa Bujumbura.
Nakupata, nakupata.
Nampa support, nampa asante, nitampokea kwa bidii. Na yeye atanipokea kwa bidii. Njoo hiyo tu tunafurahi. Wana kama ni wandugu.
Yes, naona uko unamtafuta sana, alikuwa anamrondera cyane bakunzi wa BujahitTv. Nanje Mr Captain mfise contact z'abaririmbyi benshi bo hano mu gisagara cyacu cya Bujumbura. Ndashobora kumurondera Bidondo muri kano kanya, nkashobora kumufona live biciye hano kuri BujahitTv kugira dushobore kumva Bidondo avuga iki kuri petit frère wiwe ariko aramurondera. Bidondo ndamubona yuko ari kuri line right now. Bidondo ari live nkuko uri kurabibona. Iyi ni nimero ya Bidondo nkuko uri kurabibona. Turi live bakunzi wa BujahitTv. Mambo vipi mzee?
Poa.
Uko freshi?
Niko sawa.
Poa kabisa. Ni Mr Captain toka BujahitTv, mzee wa kazi.
Nakupata sana.
Yes, kwa sasa tuko kwenye kipindi, tuko tunafanya emission. Kuna kijana hivi mmoja ametoka Kongo anasema wewe ni ndugu yake. Sasa yuko anakutafuta sana. Tuko live right now.
Ametoka Kongo.
Yes.
Mimi niko na wandugu nchi yote Afrika yote, mtu yote ni Mwafrikeni ndugu yangu. Mtu yote akiwa Mwafrika ni ndugu yangu.
Kweli kabisa.
Peut-être mzee anaweza kuwa alipigaga pembeni, sijui, au babangu mdogo alipiga pembeni, sijui. Vinawezekana mtu yote akiwa Mwafrika, mtu yote tu akiwa mweusi na mimi niko mweusi.
Kweli kabisa. Right now tuko live kupitia BujahitTv, wako wanatufuatilia.
Ndugu yangu banazala haye bana nani haye ni wengi.
Wako wanatufuatilia kwa sasa kupitia BujahitTv. Kijana amekuja hapa yuko anasema kama ni ndugu yako. Yes. Connection imeze nabi bakunzi ba BujahitTv, mutwihanganire. Yes, uyu yari Bidondo, mwashoboye kumva ikintu yavuze ati umemsikia?
Namsikia tena furahi sana kusikia sauti yake, anasema na anakubali kusema kweli. Niko ndugu yake hapa.
Au sio?
Yaani nafurahi, namtafuta tena sana, ndamtafuta tena sana kwa sababu tuonane naye brother wangu. Wewe brother wangu, azengine watu wanahakikisha na anasema kabisa ndugu zake huko Kongo.
Au sio?
Ya kabisa nafurahi sana kuonana naye Bidondo.
Au sio?
Na kusikia tu sauti yake nafurahi sana.
Yes.
Alafu nikionana naye kwa sababu ni brother, ni damu. Unaona?
Utamkumbatia sana.
Namkumbatia tena sana, tena nafurahi tena sana.
Bakunzi ba BujahitTV, mwashoboye kumwumva Bidondo ukuntu yavuze ati eka umunyafrika wese ni mon frère, eka umuntu wese birashoboka yuko papa wanje we yaraciye ku ruhande avyara uwundi muntu noba ntazi. Ariko iyi nkuru ntihereye ngaha, nzogerageza uburyo bwose ndamurondera Bidondo nshobore kuyaga nawe kugira twumve iyi nkuru yuko ari we, yuko ibintu bimeze neza cyane. Bakunzi ba BujahitTV, nta kindi kintu nobabwira atari kubashimira cyane aho muherereye hose, ndabubaha cyane, ndabakunda, commentaire zanyu ziranyubaka. Ndifuza yuko woja aho hepfo ukandika commentaire ukavuga ati Mr Captain, nifuza yuko wohindura iki, wokongereza iki inye. Instagram yanje wandika Mr Captain Burundi, Facebook ni Mr Captain all over the world. Aho uherereye hose urashobora kundabona kuri YouTube ukandika Mr Captain, c'est la même chose. Ndabakunda cyane abantu mwese mudukurikirana. Nimero yanjye ya WhatsApp uyikura ngaho nyene aho hepfo ikiganiro, uza kucibona nimero ya Mr Captain Dollar Capital. Kuri wewe wifuza ikiganiro hano nyene kuri BujahitTV, ndashobora kukironka uciye kuri iyo nimero ya Mr Captain. Bro, nakushukuru sana.
Asante, nami kushukuru pia Mr. Captain.
Yes.
Nashukuru.
Nahitaji unambie konti yako ya YouTube, konti yako ya YouTube kidogo, watu ambao wanatufuatilia waweze kusikia.
Haina shida kabisa. Inaitwa RivoJay, YouTube inaitwa RivoJay, Instagram inaitwa RivoJay, FB inaitwa RivoJay, page RivoJay. Kila fasi zote ni RivoJay tu, hakuna cha kuhangaika.
Au sio mzee wa kazi?
Ndio hivyo kabisa, RivoJay.
Yes. Okay.
Watakuta mambo mondani, mangoma nini, mangoma mpya naliachia hivi nashawasha moto, jewe nawe twende kazi.
Yes.
Zote ziko hapo, watazikuta, ziko kabisa bila shaka.
Ziko pale. Yes. Bakunzi ba BujahitTV, ndabashimiye cyane abamizirma wese muri mu mufungo wa Ramadan. Imana ibaha, Imana ihabwa icyubahiro kuko niyo itigera inanigwa, abandi bo bara tubesha no kwiyemera tu. Big up sana kubadukurikirana, abamadukurikirana anytime anyway, ubonye notification ya BujahitTV ukacuraba ikiganiro. Ndabakunda cyane. Uyu munsi yari exclusive ya Bidondo na Petit Frere wiwe, ariko ndabemereye yuko nzogerageza kumurondera Bidondo nawe nyene nshobore kumuzana, mbenga ndamubaza ati wamwakiriye gute Petit Frere wawe avuye mu gihugu cyo muri Congo. Ndabakunda cyane, yari Mr Captain Dollar Capital. Asante sana guys, ciao ciao, respect.